Inasema kwa kuwa kwako atatoka mtawala
Ndiyo, kwa kuwa kwako atatoka mtawala
atakayewachunga watu wangu Israeli.
atakayewachunga watu wangu Israeli. Hapo Yesu hajazaliwa. Huu ni utabiri kabla kuzaliwa. Kwa hivyo kabla kuzaliwa alikuwa ashatabiriwa, lakini Wakristo wakisoma hii aya wanasema enda mpaka 9 atakuwa mkuu mpaka miisho ya dunia. Maana yake Yesu alikuwa ni mkuu kuzaliwa kwake, na atakuwa ni mkuu katika manabii waliopatiwa nafasi kubwa, lakini si ukuu wa utume. La, atakuwa ni mkuu kwa kuwa katika manabii watano wakubwa katika Uislamu Yesu yumo. Katika manabii wa 25 wakubwa waliotajwa ndani ya Qur'ani Yesu yumo. Katika manabii 124,000 Yesu yumo. Hii ni elimu kubwa wa Kristo, bado nyinyi wachanga mtaka maziwa. Biblia ndio hii elimu ya Qur'ani hamwezani naye, hamna meno, hamjamea meno. Sasa tunashangaa tunafundisha elimu ya university wakati nyinyi mwenyewe mko chekechea. Ni mtihani mkubwa. Kwa hivyo Yesu tunamkubali ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini katuma kwa wana wa Israeli. Utabiri kabla kuzaliwa tunaonyeshwa kwamba anakuja kutokea katika mlango wa Yuda atakayechunga watu wa Mungu Israeli. Ushahidi wa pili, 5:31 Matendo ya Mitume.
5:31 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Tembea haraka haraka.
Haya 5:31.
31 Matendo ya Mitume inasemaje?
Inasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi,
Naam, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Kwanza hawe mkuu, ya pili awe ni mwokozi. Yesu alikuwa ni sefi, alikuwa ni mwokozi.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mwokozi, alikuwa ni sefia, lakini wapi? Awapatie wana wa Israeli toba na msamaha wa dhambi. Swali linakuja hapa, je, hawa ni Waisraeli? Yesu kasema ametuma kwa Israeli kwa ushahidi wa 15:24 Mathayo.
Inasema akajibu akasema,
Naam. Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa ila kwa kondoo.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu hakutumwa isipokuwa kwa wana wa Israeli. Swali, hawa kondoo ni kina nani? Kwa kuwa Wakristo hapa Kenya pia huwa wanaimba ingia ingia uwe moja wa kondoo. Kwa hivyo pia wakiingia kanisani wanadanganyana kwa nyimbo, unakuwa moja wa kondoo. Kweli ni kweli, 50:17 Yeremia. Hawa kondoo ni kina nani? Je, kina Ndacha wa Kikuyu kutoka Murang'a wako? Twende.
50:17 kitabu ni cha Yeremia inasema
Inasemaje? Twende.
50:17 inasema Israeli
Ndiyo. Naam. Ukisikia kondoo Israeli, Israeli ni kondoo.
ni kondoo.
Kwa hivyo ukisikia kondoo kwa mujibu wa Biblia, maana yake ni wana wa Israeli. Hao ndio kondoo na ndio Yesu aliyotumwa kwao. Alipokuja akasema, mimi Yesu sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. 17:6 Yohana.
17:6 Yohana.
Naam. Pata elimu iliyo bora, sio bora elimu.
17:6
Aha.
inasema jina lako nimewadhihirishia watu wale walionipa katika ulimwengu,
Naam. Yesu asema jina lako nimewadhihirishia watu wale walionipa katika ulimwengu.
walikuwa wako,
Hao watu walikuwa wako, ukanipatia mimi, na neno lako.
ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Asante.
Sasa wamejua ya kuwa nilitoka kwako,
Sasa wametambua ya kwamba mimi Yesu nilitoka kwako, wakajua ya kwamba yote.
wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa
Aha. Twende. Kwa kuwa aha. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao.
nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Maliza. Ehe. Maliza. Wakasadiki ya kwamba wewe Mungu ndiwe uliyenituma. Twende.
Mimi
Yesu sasa, mimi
nawaombea hao,
Yesu nawaombea hao,
si uombei ulimwengu.
siombei ulimwengu. My question is, mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu. Na Wakristo wakija wanakuja na 28:19 Mathayo. Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Swali, hii ulimwengu maana yake Kenya ipo? Tanzania ipo? That is the question.
Nimekuwekea viraka, watu wasio na wasiwasi. Yesu anawaambia wanafunzi wake namna gani? 10:5 Mathayo. Twende.
15 Kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo. Yesu asema mimi naombea hao, siombee ulimwengu. Hao ni kina nani?
Inasema hao thenashara
Twende. Sasa hao 12.
Yesu aliyotuma akawaagiza
Yesu aliwatuma akawapatia command, akasema namna gani?
akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Katika njia ya mataifa msiende, nations,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Wala katika mji wote wa Samaria msiingie. Yesu anawaambia wanafunzi wake, twende
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa. Sasa Yesu mwenyewe amesema kabla Yesu kuzaliwa, utabiri uliotolewa na malaika na Mwenyezi Mungu, Yesu kwa Waisraeli. Nikaenda kwa Yesu, Yesu mwenyewe akasema kwa Israeli. Yesu anatoa amri kuwaambia wanafunzi wake 12, msiende katika njia ya mataifa wala katika mji wote wa Samaria, afadhali mshike njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hajamalizia hapo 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 21. Twende.
21.
Naam.
Katika mstari wa 21 anasema na ndugu
Ndio. 23, malizia, anzia hapa kwa ajili ya wakati.
23 anasema lakini
Naam. Sikia Yesu anasema, lakini
watakapofukuza katika mji huu,
mtakapofukuzwa katika mji huu, kimbilieni katika mji mwingine, kwa maana Israeli kuna miji mingi.
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli, ni kweli
Kwa maana ni kweli, mimi Yesu nawaambia ni kweli,
nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli
hamtabaki kuhubiri injili katika miji ya Israeli hata.
hata ajapo mwana wa Adamu.
My question is, injili inahubiriwa mpaka Likoni. Yesu anawaambia wanafunzi wake, hamtamaliza kuhubiri injili katika Israeli mpaka mimi nirudi. Injili saa hii iko Kenya, nani kalete? Injili ya mlango wa nyuma,
Takbir.
injili ya Kichina hii. Yesu anawaambia hamtamaliza kuhubiri injili Israeli mpaka ajapo mwana wa Adamu. Yesu hajarudi na injili tayari ishafika Kenya. Nani katoa? Na kwa amri ya nani? Na hawa watu wa mataifa ambaye Yesu aliokataa watu wasiende kwao kupeleka injili kwao, Yesu aliwatambua kama kina nani? 15:21 Mathayo. 21 Mathayo.
15:21 Mathayo inasema Yesu akaondoka huko
Twende. Naam. Yesu akaondoka kule.
akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Asante.
Na tazama, mwanamke Mkananayo
Na tazama, yule mwanamke alikuwa si Mwisraeli, ni Mkanaani. Mkanaani. Na Yesu amesema katika nchi ya mataifa msiende. Sasa mwanamke amemkuja Yesu, sio Mwisraeli, ni from Canaan.
wa mipaka ile,
Wa mpaka ile kama vile Kenya, Tanzania. Twende.
akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Akatokea akimwambia namna gani? Ni Yesu. Yesu ni rehemu Bwana, mwana wa Daudi. Ndiyo.
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
Yule mwanamke mtoto wake alikuwa na majini amepandisha. Sasa amekuja kuomba msaada kwa Bwana Yesu, lakini si Mwisraeli, ni Mkanaani. Twende.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu hakumjibu neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Leo. Mwache aende zake. Kwa maana yani anaomba msaada, wanafunzi wasema huu ni kelele, kwa maana sio Mwisraeli. Twende.
Yesu akajibu akasema,
Anamjibu mwanamke, anamwambia ila
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
anamjibu mwanamke, mwanamke hakutosheka, akarudi kwa mara ya pili, anasema namna gani? Twende.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Yule mwanamke kwa kuna shida, akaja, tafadhali Yesu nisaidie. Twende.
Bwana unisaidie.
Maliza.
Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Akajibu akasema, wewe unaenda vibaya, kuna pointi hapo.
Nenda haraka sana.
Twende.
Aya, wacha nipunguze spidi. Nasema akajibu, endelea, si vyema kukitwaa chakula cha watoto
Si vizuri kuchukua chakula cha watoto.
na kuwatupia mbwa.
Nani? Kiswahili hicho. Sio vizuri kuchukua chakula cha watoto na kutupia umbwa. Anajibiwa yule mwanamke. Ina maana Yesu amemtambua huyu mwanamke ambaye si Mwisraeli kama nani?
Mbwa.
Chakula, maneno ya Mungu. Watoto, wana wa Israeli. Mtu yoyote ambaye si Mwisraeli kwa mujibu wa Yesu amepatiwa jina. Sitaitamka. Quran sura ya 7 aya 158. Twende.
Nilitarajia hiyo kabisa
Ndio mada halisi hiyo. Yaani sisi kwa aya moja tunajibu swali, tunajibu mada yote.
kabisa.
Twende 58.
758.
Twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe. Nani mtume wa ulimwengu mzima aliyetuma kwa ajili ya watu wote? Twende.
758.
Twende haraka haraka mwalimu.
Inasema hivi.
Ehe.
Inasema sema, e Nabii Muhammadi,
Sema. Ehe. Sema ewe Nabii Muhammadi.
enyi watu,
Jamani, naomba kila mtu, kama wewe unajua ni mtu, weka mkono hivi. Mtu. Wale wasiinua si watu. Wewe weka watu wainue mkono. Waislamu takbiri. Tuweke. Mtume anaambiwa sema ewe Nabii Muhammad, kuambia watu. Wanaambiwa nini watu?
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
kwenu nyinyi nyote.
Just one verse inajibu the whole topic, na mada inaishia hapo. Macho ine naniangalia.
Takbir.
Mungu awabariki. Karibuni katika Uislamu, ndio dini ya kweli.
Asante sana mwalimu wa Kiislamu amewakilisha Waislamu. Nataka niingie katika nafasi ya kumleta mwalimu wa Kikristo. Karibu sana kwa dakika zako 20.
Haya, kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Waislamu, amani ya Mungu iweze kuwa pamoja nanyi. Leo tuko na mjadala, tena mjadala wa amani, mjadala ambao unahitaji hoja. Lakini mwalimu wa Kiislamu ninasikitika kwa sababu isipokuwa ni maneno mingi aliyo nayo, tena naweka maneno mengine ambayo kidogo yanakuwa ni kama ya kutisha. Hajaweza kuqualify kuwa mtu ambaye anaweza kuleta changamoto kwa Wakristo. Na mada ya leo naona ya kwamba kama hakujipanga basi naona kama haijui. Kwanza nipe 18:17 kitabu cha Methali niweze kumsalimia tu, alafu nimfundishe mada ya leo. Maana mada ya leo kama hakujipanga naona haijui. Na huwa anasema mahali mwiba unaingilia hapo ndipo mwiba unafaa kutolewa. Kwa hivyo mahali ameweka mwiba angojee nitolee hapo hapo. Haya, soma andiko.
Inasema ajitetee kwanza
Linasemaje? Kwanza anasema ajiteteaye kwanza
huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
kuwa ana haki, Kwa hivyo dakika 20 watu wanaweza kufikiria Mtume Muhammad ndiye anafaa kupea dunia suluhisho, lakini vile nimerudi na nyuma yake huyu Sasaka ndio mtajua Muhammad hafai, na yeye anategemea mwingine ambaye si mwingine isipokuwa ni Yesu. Huyo ndiye Muhammad anamtegemea. Kwa hivyo kitu cha kwanza mahali amemalizia, nitaanzia hapo kwanza. Ametoa Qur'ani 758 ambaye aya inasema, enyi watu, enyi watu, mimi ni mtume kwa watu wote. Sasa ile kitu ambaye anatafuta ni watu wote, lakini mimi nataka kwanza nimpe mfano. Leo hapa Kenya tuko na rais wa watu wote, lakini Tanzania kuna rais wao. Kwa hiyo ukisikia Ruto akisema enyi watu, mimi ni rais wenyu wote, si Tanzania, ni wapi?
Kenya.
Kenya. Kwa hivyo Muhammad anaposema mimi ni mtume kwenu nyinyi nyote, unafaa kujiuliza anaambia akina nani? 28:46 Qur'ani. Anza kuandika sasa. Unaona ameanza shughuli. Sasa ndio ameingia darasa sasa. Soma andiko.
Inasema, wala huko upande wa mlima
Inasemaje? Muhammad anaambiwa wewe haukuwa upande wa mlima tulipomnadia Nabii Musa,
tulipomnadia, lakini kutumwa kwako ni rehema ya Mola wako ili waonye watu
maliza, ili uwaonye watu.
wasiojiwa na mwonyaji.
Kumbe Mtume Muhammad waliomtuma, sijasema ni Mungu, waliomtuma wanamwambia wewe unafaa kuwaonya wasiojiwa na muonyaji. Kwa hivyo wakati anaposema Mimi ni mtume kwenu nyote, ni hao wasiojua na muonyaji. Hao wasiojua na muonyaji ni akina nani? 34:44 Qur'ani. Soma vitu bwana.
Inasema 34:44, wala hao Waarabu
Inasemaje? Hey, wala hawa Waarabu.
hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Hey, safi. Maliza. Nani? Kumbe Waarabu walikuwa hawana nini?
Kitabu, mwonyaji, kitabu na mwonyaji ni Muhammadi.
Na hawana nini? Wakaletewa nani? Kwa hivyo muonyaji hapo ni nani? Kwa hivyo Muhammadi waliomtuma walimtuma kwa Waarabu. Sasa anaposema mimi ni mtume kwenu nyote, anaambia nani?
Waarabu, Waarabu.
Anaambia nani? Alafu huyu Mturukana anakuja kusema ati Muhammad anamuhusu. Wewe ni Mwarabu wewe? Alafu kitu kingine anafanya, anasoma maandiko alafu anaweka tafsiri ya msikiti. Amesoma mahali Yesu anamwambia mwanamke Mkananayo, si vyema kuchukua chakula cha watoto kutupia umbwa. Sasa mimi nataka kwanza nimfundishe, maana hata saa hii hapa tuko na umbwa na tuko na watoto. Sasa wale ambao watajipata kwa umbwa itabidi wakubali waingie kwa watoto ili chakula iwe haki yao. Sasa nitakuonyesha njia hiyo. Msomaji, Filipi 3:2 inasemaje?
Naam, inasema jihadharini na mbwa,
Jihadharini na umbwa. Na nani?
jihadharini na watendao mabaya
Kumbe umbwa ni mfano tu wa watenda nani?
mabaya.
Sasa ili usiwe mtenda mabaya, usikuwe umbwa, uweze kuwa mtoto, unatakikana ufanye nini? Yohana 1:12
Inasema 1:12 Yohana, bali wote waliompokea
inasemaje? Hey, bali wote waliompokea.
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Hey, kwa hivyo ili uwe mtoto unafaa kumpokea nani?
Kristo mtoto kwako,
Ndio uwe nani? Chakula iwe halali kwa. Kama haujampokea Yesu, wewe ni nani?
umbwa.
Sasa waliompokea Yesu mkono juu. Hao ndio watoto ambaye chakula ni halali. Ambaye hawajampokea Yesu mkono juu, hao ndio umbwa, ndugu zangu. Hiyo nafikiri wamemeza. Alafu kitu kingine ambaye anafanya, yeye amesema nije hapa nimwambie Yesu si Mungu, ni mtume. Mimi tangu nilipoanza kuzungumzia Yesu, nimekuwa nikizungumzia Yesu ni mwana halali wa Mungu anayefaa kutumia jina la Mungu. Hiyo ndio nimekuwa nikisimama nayo. Sasa mimi nauliza Yesu, wewe ulitumwa na baba yako ukiwa nani? Unajua wao wanazungumzia Muhammad alitumwa na Mungu akiwa mtume. Ni tofauti kabisa ndugu yangu. Hata kuna wengine akina Isaya, kuna wengine akina Yeremia, hatuwezi kuwafananisha na Yesu, maana wale ni binadamu tu, lakini huyu Yesu alitumwa na Mungu akiwa nani na afanye nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 4:14
Inasema na sisi tumeona
inasemaje? Na sisi tumeona na tena tumeshuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana wa.
na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
Kumbe Yesu ni mtume, alitumwa akiwa nani?
Mwana wa ulimwengu.
Awe mwokozi wa nini? Wewe unafikiri Muhammad anaweza kuwa mwokozi wa ulimwengu? Labda unaota. Kwa hivyo Yesu ni tofauti na Muhammad. Usimulinganishe Muhammad na Yesu. Kumulinganisha Yesu na Muhammad ni kama kulinganisha kifo na kulala. Haiwezekani. Muhammad kwanza hajatumwa na Mungu. Usidhani Muhammad alitumwa na Mungu. Kabla nimalize mada, utajua aliyetuma Muhammad nani. Maana Mungu hahusiani na utume wa Muhammad. Alafu anasema sisi hatutenganishi mitume, tunakubali wote. Kwa nini mnakataa Paulo kama mnakubali wote? Vile mnakataa Paulo ndivyo tunamkataa Muhammad. Tunaelewana eh? Sasa sikiliza sasa. Naomba kwanza nisungumzie maandiko yake aliyosoma vibaya. Kwanza lazima unapomzungumzia Yesu katika utendakazi wake, Mungu alikuwa amegawa mara mbili. Usipojua hiyo utafikiri Yesu alitumwa kwa Israeli peke yake. Ndio akasoma 17 Mstari wa 9 akasema, Yesu anasema siwaombei hao bali na siwaombei hao, siombei ulimwengu, ninawaombea hao. Yeye akakuja akasema anafaa kuambiwa hiyo maana, siwaombei, naombea hao, siombei ulimwengu. Ni kusoma Biblia kimsikiti. Soma 20 hapo.
Inasema wala sio hao tu
Inasemaje? Si unaona Yesu anasema wala si hao tu ninaofanyaje?
ninaowaombea.
Sasa hiyo nao maana yake ni nini? Wala si hao tu ninaowaombea. Sasa Yesu alikuwa anaanza kazi yake nyumbani kwa Wayahudi, na kazi yake ikimalizika kwa Wayahudi anatoka nje ya Wayahudi. Sasa nisaidie, kitabu kinaitwa Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1-2 inasemaje? Alafu nichukulie Qur'ani tafsiri ya Baruani uiweke hapo. Muhammad hawezi ombea mtu. Ndio unaona Waislamu badala wagoje Muhammad awaombee, wanasema tumswalie mtume. Sasa mtume ambao unamswalia tena unamtegemea na unamswalia wewe badala ya kuswalie. Wewe unafikiri mimi naweza kumswalia Yesu? Ona hawa watu. Soma andiko.
Inasema watoto wangu wadogo na waandiki wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Inasemaje? Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Yesu Kristo. Si unaona karibu wanapigana hapa saa hizi, unaona? Yaani hawana utulivu kabisa. Karibu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Anasema wewe mbona ulisema hivyo? Endelea.
Yesu Kristo mwenye haki
Yesu Kristo mwenye haki, yeye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu.
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Naomba andiko Muhammad hiyo tu, ati Muhammad ametumwa kwa ulimwengu wote, si kwa walimwengu. Maana walimwengu na ulimwengu ni tofauti. Ndio unaona katika Qur'ani 3:33 inasema Musa alitumwa kwa walimwengu wa zama zao, na hakuna Muislamu anaamini Musa alitumwa dunia nzima, lakini andiko linasema alitumwa kwa walimwengu. Kwa hivyo walimwengu ni sehemu fulani, lakini kwa ulimwengu ni dunia nzima. Yesu anakuwa mwombezi kwa ulimwengu wote. Kwa nini Muhammad hawezi kuwa mwombezi? Nisaidie Qur'ani 9:80 hiyo ya Baruani. Unakuja kulinganisha, tunaweka mada umlinganishe Yesu, utamuibisha Muhammad tena hadharani leo. Yaani kama kuna siku Muhammad anadhalilika ni leo. Fadhali mungebadilisha hiyo mada. Soma hiyo.
Inasema uombe msamaha au usiwaombee, hata ukiwaombea msamaha mara 70,
Ndio. Waombe. Maliza. Hata ukiwaombea msamaha mara 70.
Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Hata nini?
Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Kumbe Muhammad hata akiombea watu Mungu hawezi sikia nini?
Maombi yake.
Lakini mwombezi wa ulimwengu wote anaitwaje?
Yesu Kristo.
Hiyo maandiko sasa alikuwa amevaa miwani ya mbao hakuona hiyo. Hiyo maandiko hakuona. Sasa kitu kingine ambacho nimeona amefanya, hebu nisaidie na uniwekee kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini, uniwekee hapo kando, maana kuna vitu ambavyo Muhammad imemfanyikia ambaye Yesu hawezi kufanyikiwa. Muhammad anasema wanadamu wote wanapozaliwa mpaka shetani awaguse, mpaka Muhammad mwenyewe. Lakini alipoenda kumgusa Yesu alipata pasia. Kwa hivyo Yesu katika manabii wote wa Waislamu, Yesu tu ndiye hawezi kuguswa na shetani. Muhammad anaguswa na manabii hao wengine wanaguswa, lakini Yesu haguswi. Simujiulize kwa nini Muhammad anaguswa na shetani na Yesu hawezi kuguswa, alafu unakuja kumfananisha naye hapo. Soma andiko.
Kitabu gani mwalimu?
Na nipe hiyo asili hii. Ukurasa wa 10. Ukurasa wa 10.
Ukurasa wa 10.
Ndio.
Ulimwengu wa majini.
Ukurasa wa 10. Hapo ukurasa wa 10 nasema kuna mahali hapo tu nasema wa hakuna kukataa uchawi, maana uchawi ulikuwa mpaka zamani. Ukurasa wa 10. Ukurasa wa 10. Ukurasa wa 10.
Ndio hii ndugu msomaji, soma hapo.
Sawa.
Ehe, ndio ndugu msomaji,
Inasema, ndugu msomaji, ni kosa kupinga kuwepo kwa uchawi,
ni kosa kupinga kuwako kwa uchawi, kwani uchawi
kwani uchawi ni jambo ambalo lipo tangu kale kabla ilivyoelezwa ndani ya Qurani.
safi. Maliza.
Na isitoshe hata mtume wetu Muhammad
Hata mtume wetu Muhammadi.
alirogwa.
Sasa wewe niambie, hakuna Muislamu ambaye ako hapa wa dhehebu la Kisuni ambaye hakubali Muhammad alirogwa. Alafu anasema alitumwa dunia nzima. Atatumwa dunia nzima aje na hawezi kustahimili urogi? Si atarogwa tu asubuhi na mapema. Lakini Yesu hawezi rogwa. Kama wewe mrogi, roga Yesu tuone. Kwa hiyo Yesu anatumwa kwa dunia yote na amekubali. Yesu kapewa Injili, amekubali. Na katika Injili hiyo hakutuambia Injili hiyo ilifaa ihubiriwe wapi. Yeye anasema ati Yesu amewekewa mipaka ati hapo Israeli. Kwa hiyo wanakubali ni nabii lakini amewekewa mipaka hapo Israeli. Tunauliza Yesu, Yesu, Injili yako inatakikana ihubiriwe wapi? 26:13 Mathayo inasemaje?
Inasema, amina nawaambieni,
Amini nawaambieni,
kila patakapohubiriwa injili hii
kila mahali patakapohubiriwa Injili hii,
katika ulimwengu wote, katika ulimwengu wote,
ati kumbe Injili ya Yesu inahubiriwa
ulimwengu wote, ulimwengu wote,
katika, na wao wanasema Muhammad alipewa kitabu gani na Yesu akapewa nini?
Qurani, Injili, ulimwengu wote.
Injili inahubiriwa Sasa mimi naomba andiko, Qur'ani ihubiriwe ulimwengu wote. Nitatoa andiko, Qur'ani isitoke kwa Waarabu. Qur'ani 6:92.
Inasema,
Hata wale wanatumia Qur'ani saa hii hapa Likoni wanahitajika kuwa jela, sababu wanatumia kitabu cha Waarabu. Nani aliwapea ruhusa kitabu cha wenyewe? Soma andiko.
na hii Qurani
Hii Qur'ani
ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyokitangulia, na ili
chenye maliza yaliyo kitangulia maliza. Ili ni kusudi ya Qur'ani kutumwa, ili wa wapi, wa nini na wapi?
waonye watu wa mama wa mji Maka na watu walio pembezoni mwake.
Kumbe Qur'ani inafaa kuwa Maka na hapo karibu ya Maka panaitwa Madina. Ndio naona alikuwa Maka Madina, Maka Madina. Qur'ani ifai kutoka hapo. Ilikujaje Likoni? Sasa walio mtume Muhammad sasa na wakamwambia asitoke kwa Waarabu ni akina nani? Qur'ani 4:79. Mungu hahusiki kwa kutuma Muhammad. Muhammad ni mtume aliyotumwa na watu waliokaa kikao. Na ndio naona hata jina Muhammad halikupeanwa na Mungu. Jina lenyewe mwenye alipeana jina Muhammad ni babu yake, anaitwa Abdul Muttalib, na alikuwa mwabudu sanamu. Mwenye anapiga aje apinge leo. Soma hiyo.
Inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Inasemaje? Wema uliokufikia safi. Twende maliza.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu
Twende. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ni kumbe Mungu hapo alikuwa nani?
Shahidi walimpeleka.
Lakini kuna wale walifanyaje? Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu anaangalia. Sasa unaweka Mungu hapo. Sasa waliomtuma nitakuonyesha. Ndio unaona sitaki kuongea. Unajua niko dakika 10. Hizo zinaitwa zaribato. Kuangalia mwenzako alisema nini. Sasa hii nataka niwaonyeshe Muhammad hajatumwa na Mungu. Na waliomtuma walimwambia asitoke kwa Waarabu. Alafu hawa wamechukua vitu za Waarabu na mtume wa Waarabu. Msomaji, sasa nauliza Yesu, wakati ulipokuwa hapa duniani ulifuatwa na Waisraeli ama ulimwengu wote?
Naam.
Nisaidie 12:19 Yohana.
Inasema, basi Mafarisayo wakasemezana wao kwao,
Inasemaje? Wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai neno lolote.
mwaone kwamba hamfai neno lolote. Tazameni,
Tazameni ati nani?
ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Kumbe Yesu Alifuatwa na nini?
Ulimwengu wote, ulimwengu wote.
Alifuatwa na nani? Naomba mahali Muhammad alifuatwa na ulimwengu wote, kama si Waarabu peke yao. Sasa hizi dakika mbili, unajua alikuwa anasema akaja ati hamtamaliza miji ya Israeli hata ajapo. Alafu naye anasema hatarudi. Sasa hiyo nitakushughulikia baadaye. Wacha nikupe maandiko tu ya kwamba Yesu yeye ndiye anafaa kuokoa dunia yote. Msomaji, nisaidie, kitabu kinaitwa Isaya 46:9.
Naam,
Yaani wanasaidiana hapa, wanasema hapana, wewe ndio useme hapa hivi. Mtaita muite wote. Sijui nani mumebakisha. Soma hiyo.
inasema naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Inasemaje? Naam. Ndio. Kuwa safi. Maliza. Nani? Walio. Kumbe Yesu kazi yake inaanza kuwarejesha nani?
Israeli waliohifadhiwa.
Walio Maliza.
Zaidi ya hayo,
Unaona? Anaanza kwa Israeli kuwarejesha. Zaidi ya hayo
nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
ya nini? Upate hata Kumbe nuru ya mataifa yote ni nani?
Ni Yesu.
Wokovu hata misho ya dunia ni nani?
Ni Yesu.
Yohana 8:12, nimalize nikae niwagoje dakika 10. Soma hiyo.
Inasema basi Yesu akawaambia tena akisema,
Safi. Yesu akawaambia tena akasema, ya Kumbe Yesu ni nuru ya nini?
mimi ndimi nuru ya ulimwengu, Ya ulimwengu.
Yeye ndio
Inasema yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Basi nani wangapi wamenielewa? Wakristo kuja ngumi, kohoa kidogo, kohoa tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunawagoja hawa watu, wasiwatishe, hawana kitu.
Waislamu takbir. Aya, baada ya kumaliza dakika 20 20, hivi sasa bado kuna dakika 10 za mwalimu wa Kiislamu, vile vile kutakuwa na dakika 10 za mwalimu wa Kikristo. Nachukua fursa hii kumkaribisha mwalimu wa